Umeelewa bwana? Lakini kiukweli kwa kiwango mwalimu tumepata mchezaji, na hili nilishaliongea. Unajua mchezaji anapotoka sawa ndani ya nchi hapa akielekea nje kule, anaenda anakutana na makocha wakubwa, makocha bora, anaenda kucheza kwenye timu bora. Kwa hiyo hata yeye sawa minding yake inakuwa inafanya nini? Ina change. Na ndio maana tumemwona mwalimu yule wa Fountain Gate sio mwalimu wa sasa hivi aliyekuja nini ndani ya Simba, kutokana tayari kuna kitu amegeni kutoka nini Wydad Casablanca. Na tukumbuke sawa, tukumbuke hivi vitu mimi nilikuwa najua kabisa kwamba lazima vitafanya nini, vitaonekana, kwa sababu kutokana na quality ya nini ya mwalimu. Mwalimu ndio mchezaji pekee ambaye amecheza katika kombe la nini la dunia. Sasa mchezaji kama amecheza mechi na Manchester City, yani Guardiola anawatuma mabeki wake wamkabe mwalimu, unaona mafikiri kitakachoenda kutokea nini?
Ubaya.
Kwa hiyo tuna mchezaji mkubwa sawa, amekuja kwenye nini, kwenye timu kubwa, kwa sababu mwalimu ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa. Hii inawaumiza sana watani. Umeelewa bwana? Mwalimu ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa. Awe Wydad ni timu ndogo.
Wydad ni timu ndogo kwa Simba.
Nenda kwenye renki ya kafu, Simba ni namba 5, Wydad ni timu ya 8. Nani mkubwa?
Wanasema mwalimu ameshindwa, lakini Azizi mpaka leo bado yupo.
Nani?
Aziz Ki.
Hilo ni swala tu, inategemea ni aina gani ya mchezaji, kwa sababu kwanza Aziz Ki na mwalimu wanacheza namba tofauti. Uhitaji wa mwalimu na uhitaji wa Azizi ni vitu vili tofauti. Wale walienda na wachezaji 8 katika kombe la dunia, wamerudi kwenye ligi yao wanatakiwa wachezaji 5. Kwa hiyo watatu lazima wawe nini? Wawe prundu, wapunguzwe. Kwa hiyo ndio maana mwalimu amefanya nini? Ameletwa kwa mkopo ndani ya Simba. Bado ni mchezaji wa Wydad Casablanca, lakini ameletwa kwa mkopo nini? Ndani ya Simba. Na mchezaji akija kwa mkopo sio kwamba tayari anakuwa tayari ameshaondoka kwenye ile timu. Ina maana ana mkataba na nani? Na Wydad Casablanca. Alafu bado umri wake ni mdogo, huwezi kumkopea na nani? Na mwalimu. Na kukumbusha kitu kimoja. Uchaguzi wa 95, si umeelewa eh? Aliingia Kikwete kwenye tano bora, sawa, akaingia kwenye mbili bora, akaingia Kikwete, akaingia na nani? Na Benjamin Mkapa marehemu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku watu wakaamua waende na Benjamini, wamwache Kikwete, ingawa Kikwete alikuwa na nguvu kuliko nani? Benjamini. Kwa nini? Umri wa Kikwete bado ulikuwa ni mdogo kuliko nani? Wa Benjamini. Ndio kilichofanyika sawa kwenye mechi, yani kwenye usajili wa mwalimu na nani? Na Azizi. Kwa hiyo mwalimu bado ana muda, na ndio maana hawakutaka kumwachia wala kumuuza. Wamemtoa kwa mkopo ili watakuja kumtumia tena nini? Watakuja kumtumia baadaye.
Kuna salamu yoyote inatumwa kuelekea tarehe 16 kwa hilo ambalo ameendelea kulionyesha Suleiman Mwalimu, licha ya kwamba kikosi cha Simba bado hakijaonekana kama ilivyo kwa upande wa Young Africans?
Na hichi nilishawaambia kwamba nyinyi mnamkataa Soa. Sawa maanake wamekazania kwamba Soa asicheze kwa sababu ana nini? Kwa sababu ana kadi. Lakini mwisho wa siku kuna mtu anaitwa Suleiman Mwalimu, alafu kuna Mkwala naye vile vile ni wa moto. Yaani adhabu iko pale pale, na ndio maana mashabiki wa Simba popote walipo waendelee kula miogo, waendelee kutafuna karanga, mwenye vumbi lake aleke mfukoni, tuendelee tukiimarishe kichwa ili tuweze kuwapelekea watu kichwa.
Hapo jana tumeshuhudia thank you imeweza kutoka kwa Ali Salim Katoro. Tulizungumza pia kidogo, uligusia hili jambo. Tuizungumzie kwanza thank you ya Ali Salim ikiwa inabakia magolikipa pale watatu, Hussein Abeli tunamuona yuko pale, Musa Kamara pamoja na ongezeko la Yakubu Suleiman.
Unajua Ali Salim Katoro ni golikipa ambaye alipata bahati kubwa sana ndani ya Simba. Alipata nafasi ya kuaminiwa. Si umeelewa eh? Ali Salim alishaaminiwa kwenye dabi mbili. Si umeelewa? Dabi za Simba na Yanga ameshacheza mbili. Kacheza dabi ya Tanga na amecheza dabi ya Dar es Salaam ya ligi ile. Na ndio golikipa pekee mpaka sasa hivi hajafungwa goli na Yanga mpaka anaondoka ndani ya Simba. Ali Salim alikuja aliaminiwa tena mechi ya robo finali kati ya Simba na Wydad Casablanca, if you remember. Si umeelewa eh? Hapo Ali Salim alikuja aliaminiwa tena katika mechi kubwa ya ufunguzi wa mashindano ya African Football League. Wakati huo Arsene Wenger kocha mkubwa yuko ndani, yuko jukwani, na rais wa FIFA mwenye mpira wake yuko nini jukwani. Hapo Ali Salim anapewa mechi, anaenda kucheza nini? Anaenda kucheza mechi. Lakini kikubwa ina maana zile sifa zilimlevya, aliboteka. Kwa hiyo ameshindwa kuitetea nini? Kuitendea haki ile nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yake kaboteka, watu wamefanya nini? Wamempiga bao. Ndio maana unaona sawa tayari tumeshamchukua golikipa mwingine Tanzania wani sasa hivi. Na Simba ni timu ambayo inatengeneza Matanzania wani, lakini Ali Salim ameshindwa kulitumikia hivyo. Kama unakumbuka tulimtengeneza Manyika JR. Sawa alipewa mechi ya dabi, Kaseja aliumia, akapewa mechi akaitendea haki. Tayari akawa Tanzania wani. Batez ametengenezwa ndani ya Simba akawa Tanzania wani. Ukija vile vile Dida Munisha alitengenezwa ndani ya Simba akawa Tanzania 1. Kwa hiyo magolikipa wengi wanatengenezwa ndani ya nini? Ndani ya Simba. Lakini Ali Salim ameshindwa mwenyewe kuifanya nini? Kuitendea haki hiyo nafasi.
Kipindi mnamsajili Hussein Abeli golikipa, alikuwa ni golikipa bora pia huko alikotoka, lakini hatujaona mwendelezo wake akiwa kwenye klabu ya Simba kutokana na kutokupata nafasi. Unadhani Yakubu Suleiman anakuja kupata nafasi kiasi gani mbele ya Musa Pinpin Camara?
Yaani unajua mpira uko hivi, sawa eh? Kwanza winning team never change. Especially nafasi ya golikipa. Yaani golikipa bora huwa abadilishwi mara kwa mara. Golikipa huwa anabadilishwa kutokana na injury. Sasa mwenzio anapopata injury, wewe ukipewa nafasi itendee haki. Na kukumbusha Real Madrid ya kina Casillas. Sawa eh? Golini, golikipa namba 1 wa Real Madrid alikuwa Casillas. Si umeelewa? Golikipa namba 2 alikuwa Casillas na wote walikuwa timu ya taifa. Ni magolikipa wa nini? Namba 1 na namba 2 wa Real Madrid na golikipa namba 1 na namba 2 wa nini? Wa timu ya taifa ya Spain ya 2010 ile. Lakini mwisho wa siku Casillas aliumia mechi ya nini? Kati ya Real Madrid na Barcelona. Alivyoumia kitendo cha kuingia Casillas tu, biashara ya Casillas ndio ikawa imefanya nini? Imeishia hapo hapo. Kwa nini sasa Casillas akapoteza nafasi kwa Casillas? Ina maana Casillas alionyesha kitu kilichokuwa bora mbele ya nani? Ya Casillas. Kwa hiyo alimprove. Sawa, wrong mwalimu, matokeo yake akawa ndo golikipa namba 1 mpaka anakuja kustaafu, anaondoka ndani ya Real Madrid, yeye ndo kipa namba 1, na mpaka timu ya taifa ya Spain wanakuja hapa, anawapa kombe la Euro na anawapa kombe la dunia 2010 ndani ya nini? Ya South Africa. Kwa hiyo golikipa ndivyo anavyopatikana hivi. Lakini sasa wewe pindi mwenzio anapoumia ukipewa nafasi, kwani Abel hajapewa nafasi?
Amepewa nafasi kidogo.
Amepewa nafasi. Kwa hiyo nafasi zile ukishindwa kuzitendea haki, mwisho wa siku unashindwa kupata nafasi.
Mmembrandi sana Yakubu Suleiman na kumuita Tanzania One. Hii inatuma salamu gani kwa Musa Pinpin Camara?
Unaposema tumemblandi manake sisi. Sio sisi. Kwani jamani kipa namba 1 Tanzania sasa hivi ni nani? Si Yakubu Suleiman. Sio sisi tumemblandi, amejiblandi mwenyewe. Ina maana Yakubu Suleiman ametengeneza nature, nature yake imetengeneza demand, demand imetengeneza price. Ndio maana akaitwa ndani ya nini? Ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye ndo amejiblandi mwenyewe. Kwa hiyo amekuja ndani ya Simba na ninatumaini kwa sababu Simba tuna sifa sawa ya kutengeneza vitu vilivyokuwa bora. Kibu Denis wewe ulikuwa unamjua ametoka timu gani? Sikatoka Mbeya City. Kwa ada ya shilingi ngapi? Si milioni 10. Sasa hivi Kibu Denis bila milioni 300 unampata?
Au chomoe
Hii ndo Simba. Gibson Mwinuke ametoka wapi? Katoka Gwambina inayoshuka daraja. Sasa hivi ukigusa CV ya Gibson Mwinuke unaigusa. Barua ametoka prison, sasa hivi yuko Qatar. Katokea wapi? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inatengeneza CV ya wachezaji. Na not only player but also even our leaders, hata viongozi wa Simba. Si umeelewa? Leo ukimgusa Babla, watu wote tulikuwa tumjui Babla, lakini alipokuja kwa sio Ahmed Ally si alikuwa Azam. Mwisho wa siku Ahmed Ally sasa hivi anagusika. Nenda kamguse pale sasa hivi kama watu hawajakuua hapo. Yaani ndio Simba ilivyo. Yaani Simba ni dude kubwa ambalo yaani ukiingia ndani ya Simba ukishavaa joo tu tayari unakuwa ni mkubwa kama Simba ilivyo. Kwa hiyo ndio Simba tulivyo. Kwa hiyo Yakubu Suleiman nanangu. Umeelewa? Wakati JKT wanawazuia wakawaambia ni afadhali tuondoke na hizo nguo za jeshi tuzivue, lakini tunachotaka kwenda kuichezea Simba.
ili wakoze
Bajaber, nikuchekeshe sasa Bajaber, umemwona Bajaber? Yule amekimbia timu ya taifa, kambi ya timu ya taifa ya nchi yake. Anakwambia naenda pre-season. Yaani kitendo cha kuambiwa wewe ni mchezaji wa Simba tayari kachanganyikiwa. Simba sio timu ya mchezo mchezo, kavurugwa.
kavurugo.
Umeelewa? Na kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya upande wa pili huku bado wanasumbua. Kipindi cha usajili wamemsumbua sana bosi wetu. Sema sisi hatuna kacha ya kuchukua upande wa pili kuleta huku. Kwanza umri, tunaangalia umri.
Mnao bana, mlichukua Bernard Morrison pale.
Umri mkubwa. Nani? Bernard Morrison.
Chukua Bernard Morrison pale.
Simba ile ya kipindi kile, sio ya sasa. Hii ni Simba timu namba 5 barani Afrika. Usizungumzie Simba iko nafasi ya 13. Hii ni Simba timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji ndio wanahitaji Simba, sio Simba inahitaji mchezaji.
JB, umemwona Ekua kwenye michuano ya kimataifa? Umemwona Ekua?
Ndio nani?
Striker wa Yanga huyo hatari, unaambiwa.
Kuna mchezaji Yanga anaitwa Ekua. Mimi ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo wazi yangu ya kuongelea naongelea wachezaji bora ndani ya tano bora ya CAF. Sio, umeelewa? Kuongelea wachezaji ambao hata kwenye 10 bora hawamo.
Ali anasema ana kevu vibaya mno.
Nani?
Ali Kamwe anasema ana kevu.
Alikama huyu alosema ana nyundo, anatafuta kichwa, anataka kichwa, ndo huyo, ndo Alikamwe. Basi kichwa tunakiandaa sisi, karanga zinalika, mikongo tunayo mfukoni humu,
Mkongo.
Unatembea nao sasa hivi.
mbata, miogo, tunaendelea kula, tunaimarisha kichwa. Mkongo nao, kwani hujauona?
Mkongo shehe. Si unataka kichwa? Alafu umesema mwenyewe unataka kichwa chenye kipara. Alafu jina ukasema ubadilishwe jina uitwe Eli. Sisi tukamalizia Eliza. Sasa kama Eliza anataka kichwa, unafikiri lazima ubaki mkongo umshughulikie.
Jibi, tumzungumzie Musa Pinpin Camara baada ya ujio wa Yakubu Suleimani. Salamu gani mnaituma kwake? Kulikuwa kuna makosa mengi ambayo alikuwa akiyafanya msimu uliopita.
Itakavyokuwa kwa Musa Kamara kama ilivyokuwa kati ya nani? Ya Mavambo na nani? Mavambo na Fabrice Ngoma. Ngoma watu wote wana Simba wote tulikuwa tunataka akatwe. Lakini mwisho wa siku Ngoma ndo tukawa tunafanya nini tegemeo letu. Kwa nini Ngoma ame improve? Kiwango chake kikaongezeka? Kwa sababu aliletewa mtu aliyekuwa bora nyuma yake. Yaani kazi ya usajili bora, unaposajili mchezaji bora, tafsiri yake sio lazima yeye aje atumike, isipokuwa yule anaweza akampa changamoto huyu aliyokuwepo kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Kwa hiyo unamuona kabisa Kamara hatofanya tena makosa madogo madogo, atakuwa ni golikipa mmoja wa ajabu. Ingawa kuna baadhi ya redio ndogo ndogo hizi zisizojielewa wanakwambia Kamara ni golikipa wa kawaida. Yule sio golikipa wa kawaida. Uwezo ukawa golikipa wa kawaida ukaitwa timu ya taifa ya Guinea, timu ambayo inacheza AFCON kwa muda wote, hawajawahi kufeli Guinea. Guinea ishacheza mpaka nusu finali, mpaka ishachukua mpaka ubingwa wa AFCON. Hapo leo unasema eti ni golikipa wa kawaida. Kuna magolikipa ambao wanacheza mpaka Ufaransa, wanacheza mpaka Italy. Kwa nini hawajawaona wale mpaka wamuite Pimpin Kamara ambaye yuko Simba? Si umeelewa? Kwa hiyo yule sio golikipa wa kawaida. Alafu mtu mchambuzi yani anakaa anakwambia Kamara golikipa wa kawaida, wakati Kamara ndio golikipa bora nchi, ndio golikipa mwenye clean sheet nyingi, na ndio golikipa ambaye amefungwa magoli machache katika mashindano ya Afrika. Si umeelewa? Kamara kafungwa magoli machache, yani ndio kipa namba 2. Golikipa wa kwanza ni RS Berkane. Golikipa namba 2 ni Kamara. Kwa hiyo ni Kamara ni golikipa namba 2 bora barani Afrika. Alafu mtu anakuambia ni golikipa wa kawaida. Hizi hela zitawaponza watu.
Jibi, jambo la kumalizia kuelekea kwa wana Simba, bado tupo kwenye mbio hizi za kuelekea Simba Day.
Watu wa Simba tununue jezi zetu, tununue jezi zetu kuelekea kwenye Simba Day. Hii ni siku yetu na ndio maana umeona shamla shamla hapa. Vitu kama hivi mtani hajawahi kuvifanya. Huwa mara nyingi tunaanzaga sisi na wao unaweza wakashangaa kesho wakashangaa wamefunga maturubai, wanaanza kufanya nini? Kufanya bonanza. Lakini kikubwa wana Simba tununue jezi zetu. Sawa, zenye chata ya dola. Weka historia kwa mara ya kwanza, vaa jezi ya Simba yenye chata ya dola. Hii ni historia kubwa, yani ukiikosa maana yake umejikosesha nini? Historia bora. Kwa hiyo wana Simba tujiandae na tarehe 16 nawaambia wasiwe na wasiwasi. Mtoto kautaka mwenyewe. Umeelewa bwana, kautaka mwenyewe we Noa. We kazi yako iwe kula karanga. Ukifikiria tarehe 16 tafuta muogo, tafuta karanga, kula paka na asali, tafuta mafuta yako weka mfukoni. Tutulie tuwasubirie tarehe 16. Msiwe na wasiwasi.
Asante Jibi.
Asante sana.